Sasa blaza, hii haifunguki blaza, afu cheni yenyewe shilingi 2000 tu Karume hii.
Oa lete bana shilingi 2000 nini?
Chukua bwana, fresh tu mwanangu, mpaka tuvuane vuane tu.
Oa wewe, oa sikia mwanangu. Vipi una nini mfukoni humo?
Huku wapi?
Humo mfukoni kuna nini?
Huku kuna simu tu, huku kuna simu tu, chukua tu.
Ah, lete hiyo simu, lete, lete simu, lete simu. Na huku kuna nini?
Huku kuna pedi.
Pedi?
Eh.
Yaani pedi una pedi. Wewe, lete pedi hizo. Lete paka pedi tunachukua, lete.
Ah, sio pedi, sio pedi, samahani, sio pedi. Eti pedi. Ah, huku kuna peni huku.
Wewe mtoto wa kike hapo. Lete.
Ah, peni yenyewe bahati mbaya nimesahau mwanangu.
Sasa sikia mwanangu. Sema nini mwanangu?
Eh.
Naona hapa kilichobaki kitu hiki kimoja. Mimi nataka viatu hivi.
Eh, mimi nafikiri tumemalizana tu, mimi narudi.
Oa wewe viatu nataka viatu. Viatu chap chap.
Nda hizi viatu rafiki yangu si shilingi buku tu pale Karume.
Wewe
Viatu vya buku kweli unanipola viatu vya buku blaza.
sisi mpaka shilingi 100 tunachukua. Wewe toa viatu chap chap. Wewe toa viatu hivyo.
Chukua bwana, mpaka tutumie nguvu mwanangu.
Lete. Sema nini mwanangu jichenge. Oa. Shamba.
Karibu bwana Kidata.
Ah, asante mwenyekiti.
Naona umefika nyumbani hapa.
Ah, sana.
Naona majanga sijui au hakika ninapokuona hapa, ukijaga hapa tu wewe matatizo tu, una matatizo tu.
Mwenyekiti, leo mimi sina hata matatizo.
Eh.
Maana ya matatizo ukiyataja ndo kwanza yanaongezeka. Nimeacha tu mwenyekiti, namwachia Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ila nimekuja na kijana wangu huyu.
Huyu kijana.
Mimi si ndo dalali wako wa chumba, nimempata anataka chumba. Kwa hiyo mimi nimemwelekeza yote yote na kodi 20,000 kila kitu mwenyekiti.
Shamfahamisha mambo yote kabisa. Jinsi mkataba ulipo ulivyo wote. Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu anaitwa Mpoka.
Anaitwa Mpoka.
Hana matatizo mwanangu.
Sawa sawa. Karibu sana. Anaitwa Mpoka. Sawa sawa, nimekuelewa. Ila na mimi hapa nilipokuwepo hapa nilikuwa nataka nitoke niende kwenye kikao. Nafikiri na wewe hapa utamuonyesha chumba hicho na hela atakayokuwa ametoa hiyo. Utachukua hela yako, mimi nitakuja kuchukua mwezi unaofuata huo.
Ah, basi sawa mwenyekiti, haina shida.
Au sio?
Basi wewe nenda, sie tupo hapa.
Haina shida.
Nitamuonesha. Haya, nitamuonesha.
Sasa Kidagaa, mimi nilikuwa na shida nyingine. Nilikuwa nahitaji simu kubwa.
Uko unahitaji simu kubwa Mpoka?
Yes.
Simu kubwa mimi ninayo.
Sawa, kama unayo ni vyema uje kunionyesha nikupatie pesa yako.
Aliniletea mwanangu kutoka Uarabuni. Hiyo simu ninayo, nauza 200,000.
Haina shida Kidagaa. Haina shida. Mimi nakugaia 200,000.
Ah, basi sawa, mimi kesho nitakuletea haina shida.
Sawa, haina shida.
Kitaa haki na amani, kitaa chetu, kitaa vurugu mtihani, kitaa chetu, kitaa olololo, kitaa chetu, kitaa.
Mpoka mimi simu ninayo. Mwanangu ameniletea kutoka Uarabuni, simu kubwa tu. Mimi mwenyewe siwezi kuitumia hiyo simu. Kwa hiyo mimi nimeamua Mpoka atakuuzia hiyo simu 200,000. Mimi ninayo. Simu kubwa tu rafiki yangu, yani ukiona mwenyewe haijaacha kitu. YouTube ipo, Instagram ipo, kila kitu, kistopu ipo. Yani hadi la Mpoka anachokwambia hiyo simu. Kama ipo hiyo 200,000, mimi ndo niko njiani hapa naingia. Mpoka mimi ndo niko njiani hapa nakuja nakuuzia simu. Bonge ya simu mwanangu kaniletea kutoka Uarabuni, mimi nimeshindwa mwenyewe kuitumia. Kwa hiyo mimi nitakuuzia Mpoka. 200,000 tu hiyo simu mimi nauza. Haina shida, kama hiyo hela ipo mimi ndo nakuja hapo. Usijali Mpoka, mimi ndo mpango mzima Mpoka nachokwambia. Mimi ndo kidagaa bwana. Vitu vyote mimi nimekomba, lakini rafiki yangu hilo simu lazima nikuletee rafiki yangu. Haina shida, yani hakijaacha kitu. Instagram, Kistopu, WhatsApp yote ipo. What?
Kijana, nimekwambia nipe simu yangu.
We vipi?
Nimekwambia nipe simu yangu, umenichukulia hapa simu yangu sasa hivi hapo umepita umeniwekea jiwe, nipe simu yangu.
Hey, we bibi vipi bwana mimi?
Nimekwambia nipe simu yangu.
Hem, niachie bwana, unaniumiza kwanza, unaniumiza.
Nimekwambia nipe simu yangu, lazima nikuzime, nipe simu yangu.
Oya. Sikia nikwambie, mimi mwenyewe hapa unavyoniona nimeibiwa ujue. Alafu unakuja unaanza kunichanganyia mambo sawa, nimekuibia simu, nimekuibia simu saa ngapi? Na.
Umeibiwa?
Sasa mimi nimeibiwa na jamaa mmoja mjinga mjinga mmoja hivi. Na mind yule.
Nimezania mimi kidagaa tu, kumbe hata wewe na mtumba. Mtumba wewe. Umeibiwa rafiki yangu na wewe nami nizania wa maana, kumbe naona umekombwa vile vile.
Ah, chukua time bwana, unaona nisaje mimi mtumba bwana, mimi sio mtumba bwana.
Ah. Utachukuliwaje simu wewe dogo mshenzi?
Sasa kama mimi nimeibiwa na wewe umefanywa nini sasa?
Ah, mimi nimeibiwa ndio, tunakwambia huyo mtoto mshenzi.
Hem, subiri. Umesema nani?
Samdai.
Yukoje yule jamaa?
Yaani huyo jamaa ana minywele kasuka, alafu yuko mweusi kati ya mjaketi anampanga mkononi.
Huyo huyo. Sasa huyo mwambie huyo nikikutana naye huyo. Nikikutana naye, sema yule jamaa anapanga, siwezi tena kumfanya kitu chochote. Sasa sikia nikwambie, mimi nisaidie niende kwa mwenyekiti.
Ah, huyo kwa mwenyekiti unafuata nini? Huyu kumchoma moto tu, lakini mimi nitakusaidia tu uende kwa mwenyekiti kwa kuwa ni vyombo vya nini vya dola.
Ah.
Lakini huyo mshenzi rafiki yangu weka nikomba mwenzio chumba kizima. Hapa nilipo niko na hili hili tu kwenye la mumo.
Ah, mimi naanza kwanza kwa mwenyekiti ili tusije tukalaumiana.
Ah, basi wewe nenda kwa wewe mwenyekiti.
Sasa unakuja unanikuida kuida, unanikuida, unanikuida, unanijua mimi wewe.
Lazima nikuida wewe mtumba bwana, umeibiwa.
Wewe una makucha mikucha yote wewe kama nyangumi bwana.
Umeibiwa kama kidagaa. Ha? Simu yangu. Samdai kanichukulia simu yangu.
Kitaa chetu kitavurugu mtihani, kitaa chetu kitaa olololo, kitaa chetu kitaa.
Mwanangu.
Kijana vipi, mbona tumbo wazi?
Bwana mwenyekiti, mwenyekiti chake. Na kuona hapo umekaa kwenye kiti chako.
Ndio, ndio.
Mwenyekiti, mimi nina matatizo. Leo nilikuwa natembea na mke wangu njiani. Umeona? Sina maana nyingine, njiani. Tukawa tunapiga stori mbili tatu. Lakini sasa cha ajabu akatokea mtu mmoja, si nimuite jitu, lile ni jitu. Mimi simuelewelewi yule jamaa. Yule jamaa bwana alivyotokea tu mke wangu akapenya. Alivyokimbia kugeuka nyuma hivi na we vipi? Yule jamaa bwana akaanza kunipurua. Kanikaba. Umeona? Kanitaifisha, kachukua simu yangu, kachukua cheni, kachukua t-shirt kama unavyoona hapa mimi niko tumbo wazi. Kachukua viatu vyangu, gari nilikuwa nimeweka mkono mfuko wa kushoto kwa kulia.
Ndio, ndio.
Gari yangu kachukua, kanipola vitu vyote hivyo kaondoka navyo.
Huyu kijana huyo, manake ukimwadisia tu jamaa lazima utakutana naye tu tena, utakutana naye tena.
Nitakutana naye kivipi? Yaani nikija kumshtaki?
Yaani wengi hivi bora uende polisi tu.
Yaani mimi siwezi kwenda polisi. Yaani niende polisi wakati wewe mwenyekiti upo? Wewe ndo unayetulinda sisi.
Yaani ukishamtaja
Saidiaje?
ngoja kuna tumbo
Kwa hiyo tumbo nini tena?
jamani.
Wewe sogea hapa. Vipi?
Mi blaza wewe unajua mimi ni mwimba mashairi. Kuna ile nyimbo moja ile inaimbwa ile kitoto cha 2000 ile alafu inafanya dobi dobi kitoto cha 2000 dobi dobi. Si unaijua ile nyimbo ile? Ile nitakuja nikuimbie siku moja ile.
Au vipi?
Mimi nitakuimbia.
Sema njoo.
Kitaa chetu kitaa haki na amani, kitaa chetu kitaa vurugu mtihani, kitaa chetu kitaa.
Mwanangu karibu sana.
Asante baba.
Na nimekuita hapa mama. Kwanza nina furaha sana, na furaha sana. Nimefurahi sana.
Kwa nini baba?
Yaani nilichofurahi zaidi kwanza kukutana na mama yako.
Du, umekutana na mama?
Nimekutana na mama yako Kwa jana nimekutana naye katika safari zangu, nikakutana naye kule.
Lini hiyo?
Akanielekeza hadi sehemu anayokaa. Kwa hili najikuta nina furaha.
Hey, jamani. Kwa nini tunaenda baba?
Yaani hiyo, ila tusubiri siku ya Jumapili nitakupeleka mwanangu. Tutaenda mama yangu. Ukamuone mama yako na wewe.
Yaani nitafurahi sana.
Vipi tena mama?
Hamna kitu.
Eh?
Hamna baba.
Kama kutakuwa na shida ni twende hospitali.
Hamna baba, niko sawa.
Uko sawa? Hapana, uko sawa wewe.
Hamna, niko sawa.
Inabidi tuende hospitali kwanza, nikupeleka hospitali, uende hospitali. Uko sawa?
Hamna baba, mimi niko sawa tu.
Hapana, twende hospitali kwanza. Eh?
Mimi baba mjamzito.
Mjamzito?
Mm.
Ujauzito huu wa nani?
Na Samdai.
Samdai?
Mm.
Eh?
Damu za watu zinakulewesha. Changanyikiwa.
Sasa hivi bi mkubwa.
Salama.
Shikamoo.
Baba kwema. Mbona siku ile mwanangu unaona umekuja ndo unazunguka zunguka kama dalali?
Yaani bi mkubwa huwezi amini. Hii mizunguko unaiona hapa, usifikiri kama vile nimekuja kuuza nyumba. Sijui ushaelewa vizuri? Yaani kuna mambo ambayo yananichanganya mpaka nashindwa kuvumilia ndani ya moyo wangu. Juzi nilikuwa mitaa kati huko. Wakati ninaporudi nilipita pale bondeni pale, kuna binti akaja akanimwagia maji beseni zima. Yaani nililoa, huwezi amini. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimenivutia kutoka kwake. Mimi yule binti nimempenda sana bi mkubwa, huwezi amini. Na hapa unavyoona sasa hivi nishapangana naye kila kitu. Kilichobaki ndoa tu.
Unataka kuoa?
Eh.
Utamweka?
Sasa hata umeenda kuja kulala naye jioni tunakaa hapa afu anaingia ndani. Unalala naye imeisha, kwani shida iko wapi?
Eh.
Eh.
Nimekulea wewe. Nije nimlee mkeo. Nije niwalee watoto wako hapa, mimi ni wajukuu zangu. Unionee huruma?
Kwa sasa wewe unataka wajukuu au vipi? Sasa wewe unataka mimi nifanye nini? Haya basi sawa nisioe. Kuanzia sasa hivi kuna sabuni zako zinaisha mzani, usishangae. Au vipi? Si ndio unataka iwe hivyo?
Haya, mimi nakutakia kila la heri katika ndoa yako.
Vitu kama hivyo sasa. Sasa mimi hapo ndo nakubali sasa. Sana.
Alafu kingine una dada yako, je, nimekuzaeni watoto wawili tu, watoto wangu. Wewe na dada yako wawili tu. Tulivyogombana mimi na baba yako, mimi nikakuchukua wewe, baba yako akamchukua dada yako. Naitwa Leila. Nilikuwa natamani mwanangu siku ya shughuli ya kakake naye awepo.
Ni kweli. Hata mimi mwenyewe pia natamani muone mdogo wangu leo kesho. Kwa sababu unajua utakuwa huzuni mkubwa.
Tumuombe Mungu.
Hii harusi itakuja kuwa kubwa baadaye, umeona?
Najua
Unaona? Wifi yake lazima awepo.
Ndio tumuombe Mungu.
Unaona, ashuhudie harusi bana, kaka yake anaoa.
Sawa, nimekuelewa mwanangu.
Si sawa?
Uitulize tu akili yako.
Au sio?
Mambo.
Poa.
Uko poa jamani?
Uko poa mzima.
Mtoto mzuri, peace kali. Unajua wakati nakuja, nilikuwa nasikia kabisa harufu nakutana na mtoto mkali, ndio maana nikajikwaa pale. Umeona? Peace kali kama nyinyi. Nyinyi ndo saizi zangu mimi. Sasa tusizunguke sana. Unaona na mimi? Mimi ndio mtu star hapa mtaani hapa. Umeona? Mimi ndio star, ni mimi ndio mtu pekee ninayewagawa ustar kwa watu wote hapa mtaani. Kwa hiyo cha msingi nilikuwa naomba unikubalie. Wewe uwe mpenzi wangu. Umeona? Mimi unavyoniona hapa mimi sina mke, sina mdada, sina demu, sina wife, sina mwanamke, mpaka gero wote mimi sina. Yaani vitu vinavyohusiana na mwanamke mimi sina. Kwa hiyo ukinikubalia mimi nitakupa ustaa mkubwa sana. Umeona? Kwa hiyo cha msingi wewe usipoteze poteze muda bana. Kuwa wangu basi.
Unasema una mke. Na yule ni nani?
Mke wangu? Yupi huyo?
Yupi wewe unajizima data una mke wewe?
Nimeumbuka. Sasa masuala ya sisi tuko wawili hapa. Mambo ya mke wangu sijui mke nini, hemu achana naye. Tuwe sisi kama sisi. Kwa hiyo cha msingi nikubali bwana. Hivi unajua kwamba mimi ndo mtu pekee niliyemshuti Baltazar zile video 400? Ndo mimi hapa. Kwa hiyo kama vipi nikubalie na wewe nikutolee deo, uwe star hapa mtaani au unasemaje mama mtu?
Kwa unanitaka?
Mimi nakutaka bwana.
Unanipenda?
Sana tu.
Basi twende.
Hey, mbona kirahisi rahisi hivyo?
Eh, jamani, si unanitaka?
Eh?
Twende nikakupe utamu.
Kweli kabisa? We, tangulia basi nione niende na hesabu. We, mtoto huyo. Hey, leo kuna deki navushwa. Leo navushwa na dem. Nishazoea mimi kuwavusha, leo navushwa na dem mimi sasa.
Twende sasa.
Kuna simu? We. Teni je?
Mai, mzigo huu hapo.
Au sio?
Eh.
Unanipikia huko?
Mzigo wenyewe ndio huu, au sio? Lete vilainishi.
Okay.
Kitaa chetu kitaa, olololo kitaa chetu.